Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki. Kim's Hair, good hair day every day.
Bana, hii ni Global TV Online, jina langu ni Romy Jons. Na unakumbuka kama jana ilipostiwa kitu na WCB kwamba Rayvanny ana jambo lake na yeye mwenyewe aliweza kuconfirm hiyo mpaka jana usiku tuliona Diamond pia walikuwa eneo hili kwa ajili ya labda kufanya touchings hapa na pale ili leo ilo jambo lao liweze kutima. Basi siku ya leo, I mean, ya leo yenyewe ni leo ambapo Rayvanny anafanya jambo lake hapa, lakini ni nini, labda nikuonyeshe mazingira ya hii sehemu, alafu unaweza kupata kitu kidogo. Hii ni kama garden actually, ipo na iko decode, lakini we got a best stylist Noeli. Yeah. Mambo vipi? Mambo vipi?
Oh, poa pia fresh kabisa.
Uko fresh kabisa. Siku ya leo labda tudokeze basi kidogo Noeli. Of course tunajua kwamba anazindua jambo lake, lakini ni sasa ni nini ukipewa nafasi ya kuliongelea?
Yeah. Jamani, mmoja pia kama nyie mnavyosubiri kujua ni nini ambacho kinafanyika siku wa leo. Mimi mwenyewe nimealikwa tu. Kwa hiyo sijahusika katika anything usiku wa leo, lakini nasubiri kama watu wengine wanavyosubiri. Yeah.
Tutegemea labda uwe ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wana wa style au wanawavarisha miongoni mwa watu ambao watakafika siku ya leo hapa, lakini tumeona umewahi mapema kabisa and you're here. Kwa nini hauko kwenye matukio ya kawaida kama siku zote?
Yeah, you know, Noel, kwamba nisipokuwa katika kazi lazima nitawahi. Nimealikwa muda fulani kufika, lazima nitazingatia hilo. Kwa hiyo mambo ya style najua kwamba nipo tu nitastyle kwenye hizi kazi na timu yangu pamoja. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kitachofanyika usiku wa leo, nini ambacho Rayvanny ametuitia usiku wa leo. Kwa hiyo hii vyote vitajumlisha vyote, kama nita style, kama nitahusika kwenye upande mwingine, vyote
Kama stylist, ulivyopewa mwaliko wa siku ya leo, uliambiwa labda theme ni nini, au wewe kama ulipewa nafasi, I mean nafasi ya kuwashauri theme ya leo ilikuwa ni kitu gani?
party. Yani people have come here and have fun. That's it. Now, yeah, as you see, my people have come into here to have fun. Yes.
Mwambie kitu kimoja Rayvanny ambacho anaweza labda kukigain kutoka kwako.
We always proud of him for what he is doing. Unajua Rayvanny katika watu ambao tuko nao WCB, we enjoy with him, party with him, fun with him. He's funny boy, Chui. Kwa hiyo I'm here, we here for supporting him as he support us. Kwa hiyo blessing him in anything that he's going to do it tonight, he's going to launch tonight, we blessing him. Yeah.
Lakini nje ya hapo basi naomba nikuulize swali kidogo. Elizabeth Michael amefunga ndoa.
Yeah.
Ulimuona alivyovaa kama stylist, unaweza kumwambia nini Elizabeth through a dress code?
Yeah, alipendeza, alipenda. Yeah, alipendeza.
Kitu gani hasa ambacho kilikuvutia kwenye ile nguo yake?
Kwenye nguo yake pearls.
Kwa hiyo ukiambiwa labda umpe jina Elizabeth la kitu chochote ambacho kizuri sana, unaweza kumwambia ni nini?
Yeah, that's blessed kwenye marriage yake, kwenye maisha yake mapya. Yeah, nothing more hivyo. Sina vingine zaidi.
Who is your crush?
My crush in term kama tu. My crush inategemea kwenye crush kwenye nini na vingi na vitu.
Kwenye mapenzi.
Ili nimjue nimtangaze hili?
Yaani tuambie huu ni crush, yani ni mtu wa design gani?
Hapana, jamani, haya ni maisha yangu binafsi. Kwa crush, hadi useme una crush, kila nikisema sitambia kwa watu wengine. Hii ni mambo yangu binafsi ya.
Nashukuru kwa muda wako na wewe. Bana, kama nilivyozidi kukuambia watu ni wengi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumsupport Rayvanny. As how you see, kuna sehemu mbili ya nyuma yenye makochi, lakini pia kuna vitu meza za cocktail ambazo the other same thing. Leo mbona siku imekuwa ngumu sana. The other same thing unaiona hapa, kuna meza tu za kawaida na viti vya kukaa pamoja na meza chache za cocktail, kama sio mbili, moja, mbili, tatu. Ni aje mzee sana ulivyopewa mwaliko.
Kama kawa, kama kawa. Sana kabisa.
Anyway, kwanza umefika hapa kama nani?
Mimi ndo nimefunga sound, nipo na Tudi Thomas Daddy.
Okay. Ulivyopewa mwaliko bwana Rayvanny na jambo lake, ulifikiria nini kinaweza kuwa moja kwa moja?
Kwanza nimepatwa na mshangao ni kitafanyika nini yani, na mambo yatakuwaje. Sikuwa nategemea kama kitu kama hichi kinaweza kikafanyika, ila just WCB for life.
Okay.
Hatari fire.
Mwambie kitu Rayvanny.
Yani big up. Mungu amzidishie, Mungu ambless na azidi kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi hapa.
Nakubali. Nakubali.
Yani Vanny Boy, yani big up, big up Vanny Boy.
Nakubali. Bana, pia unaweza kuona kuna stage, lakini stage pia kuna DJ ambaye ni DJ ambaye anafanya vizuri sana, na mimi nishabahatika kuona kazi zake.
Akikaa kwenye mashine basi anafanya jambo. Ni aje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Fresh.
Umejipangaje siku ya leo?
Mimi niko poa.
List zako zikoje? Unapiga kama tu kawaida au unafanya partying ama utakuja una section yako tofauti na hii?
Na mimi nafanya kama kawaida tu.
Kama kawaida. Leo Rayvanny ana jambo lake. Sasa wewe alivyokudokeza, alikuambia ni nini zaidi ya kufungua record label?
Hajanidokeza kwa sababu amenifanyia kama surprise. Mimi mwenyewe sikutegemea kitu kama hii. Alafu ameniambia tu nije, anataka aone uwepo wangu. Yeah, nikaja nikafunga mashine, nasubiria kuona mwenyewe.
You're gonna kill it.
Nimekuwa surprised. Yeah, of course man.
Eh bana, tushaahidiwa basi nadhani ni kupati mpaka to the morning kwa sababu all days hours, yani all days for everybody kwa ajili ya kuenjoy na kuweza kushare memories moja mbili tatu za hapa na pale ili maybe watu waweze kuelewa nini kinahusika. Hey Helen, I'm good.
Hi, how are you?
Umependeza.
Asante.
You look classy and simple. Theme ya leo ni nini ya sasa?
Casual smart.
Casual smart.
Yes.
Lakini you, okay fine, you're real casual. Why white and black?
Kwa sababu nilikuwa nimejua decor tumefanya aina gani, so the combination I know how to balance.
Okay. Rayvanny alivyokuambia bwana Helen, nataka nikushirikishe moja mbili tatu. Simama kama hivi. Alikupa nafasi ya kusimama kama nani kwenye kazi zake?
Kazi zangu za siku zote kusimamia shughuli yake ya leo ikae sawa sawa.
Event organizer.
Yes.
Labda kikubwa zaidi ya kufungua record label, tunajua record label atasimamia wasanii watatu watarekodi nini. Tofauti ya Rayvanny na record label nyingine itakuwa ni nini kama miongoni mwa watu wa karibu na Rayvanny?
Sasa siwezi kuelezea sana kwa sababu ni surprise, but hii ni international. Yes.
Tuahidi chochote kutokana na usiku wa leo kama event organizer?
Tarajieni wakubwa na ambao hamjawahi kuyaona. Trust me.
Oh yeah, nashukuru sana.
Asante.
Eh bana, watu ni wengi, crew ni kubwa, watu tofauti tofauti, lakini nina shida na kakaangu DJ Choka. DJ Okay. Basi mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, as I told you, ukigeuka cameraman wangu akikuonyesha kuna meza tofauti, think there's food kama sijakosea, drinks, cocktails na vitu vingine vyote. Lakini usahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kipita comment kupata kila update inayopostiwa kuanzia sasa mpaka siku nyingine. Sijajua tatizo gani leo na cameraman wangu, lazima niongee naye vizuri, kwa nini tuna stuck. Lakini all in all perfect. I salute you. Kazi kubwa sana mwanangu.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.